Hali gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia natumai hali yako ni njema kabisa. Mimi vile vile niko mzima na mshukuru Mungu. Karibu sana katika habari zetu za siku ya leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Kamati ya Amani na Usalama ya wilaya ya Nyamagana hapa mkoani Mwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye ndiye mkuu wa wilaya hiyo, hivi karibuni walitembelea na kufanya ukaguzi mbalimbali katika baadhi ya shule sekondari ambazo zilipewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ya chini na yale ya ghorofa. Msafara huo mkubwa wa viongozi kadhaa uliongozwa na Mheshimiwa Das ambaye ndiye katibu tawala wilaya hiyo akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi, ambapo hali halisi ya ujenzi unaendelea vizuri sana na kazi iendelee.
Kwanza kwa niaba ya kamati ya usalama tuwapongeze Wananyegezi kwa kazi nzuri tunayoiona. Hongereni sana kwa hatua ambayo mmeifikia. Hatujawahi kupita hivi kama kamati ya usalama pia kwa kazi iliyopita ile. Tunapita tunaangalia vyote. Na yenyewe mlifanya vizuri, tunashukuru na tunawapongeza pia. Hizo pongezi zinaendana na pia chama. Bila chama usimamizi wao na nini, maana yake diwani na timu nzima inawezekana mngesinzia. Kwa hiyo na chama tunakipongeza pia kwa kuendelea kusimamia kuhakikisha fedha zinazokuja zinafanya kazi iliyokusudiwa. Hongereni sana kwa pamoja. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto kubwa ya miundombinu hasa ya elimu. Mwaka jana Mheshimiwa Rais baada ya kuona changamoto ni kubwa akatoa fedha zilizotuwezesha kujenga hayo madarasa hayo. Na kwa maana ya halmashauri pamoja na wilaya tukaona si vema kuendelea kujenga madarasa ya chini kwa maeneo ambapo hayapo maeneo ya kutosha. Tukaanza magorofa kupitia nyie madiwani. Unaona jinsi magorofa yanavyozidi kupendezesha. Kwa hiyo tutapata magorofa, tutapata madarasa lakini na mandhari. Watoto wanaosoma hapa tunasomea kwenye magorofa. Kwa hiyo jina linabadilika kidogo. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuthamini sisi Wananyamagana, lakini kama tukiwa sehemu ya Watanzania, lakini ni kwa upendo wake, maana hizo fedha zingeweza kuelekezwa kwenye sehemu nyingine na hakuna ambaye angeuliza. Eti mheshimiwa ungeuliza? Lakini ametoa kipaumbele kwamba hatuwezi tukaweza kuliendeleza taifa kama watu wake hawapati elimu. Na elimu haiwezi kupatikana bila kuwa na miundombinu bora. Ni hatua kwa hatua. Baada ya miundombinu kuna mambo mengine yataendelea. Utakuta humo kuna ICT ya kutosha. Sasa utaenda kuweka ICT nje, lazima uanze na sehemu ambapo itakwenda kuwekwa hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa Rais ataendelea kuboresha zaidi na zaidi. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukamlipa Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote ni kuhakikisha hichi kilichokuja tunakisimamia vizuri na tunapata majengo na miundombinu yenye kuakisi thamani ya fedha. Hicho tu ndo tunaweza tukamrudishia Mheshimiwa Rais. Na japokuwa kuna watu wanasema kumsifia sio jambo zuri, lakini hata nyumbani tu ukifanya vizuri unasifiwa, si ndio mheshimiwa?
Kabisa.
Kwa hiyo kweli Mheshimiwa Rais anafanya vizuri na anaupiga mwingi.
Kabisa.
Au vipi jamani? Kwa hiyo tunawapongeza kwa mara nyingine, lakini tunatoa rai tu Mheshimiwa Diwani na wale wote wanaohusika na hii project kwamba tuhakikishe ubora wa jengo unakuwa mzuri. Tunasema hivi kwa sababu kuna dosari zimeanza kujitokeza. Kuna sehemu watu vyote vinatumika hapo, vifaa vinanunuliwa kulingana na bei ya soko kama force account inavyoelekeza. Lakini tuseme tu kuna wakuu wamerelax, wakuu wa shule. Sijui na wewe umerelax.
Baada ya kuambiwa kuna fedha ya mkurugenzi, wamekaa wanasubiria fedha ya mkurugenzi. Sisi kwa maana ya kamati ya usalama, kama kuna fedha ya mkurugenzi itaongezeka, ni ile inayolazimika kuongezeka. Sasa msije mkafanya matumizi ambayo sio eti kwa sababu mkurugenzi ataongeza. Hizo ni fedha za umma, mjue zinatolewa sehemu nyingine zinakuja huku, kuna sehemu nyingine pia itasubiria. Sasa hatutamani wala hatutapenda kuona kama fedha inakuja ili watu waingize kwenye mifuko yao. Hapana, tujitahidi tusimamie vizuri, na kama fedha itaongezeka ni ile tu inayopaswa kufanya nini, kuongezeka. Tunajua haitaweza hii kukamilisha, lazima muongezee, lakini inayostahili kuongezeka. Sawa, mkuu wa shule, dhibitini ununuzi wa vifaa, vinginevyo mnaenda vizuri. Tunawapongeza na niwaombe tu mpokee salamu za mkuu wa wilaya, anawasalimia na anawapenda sana na anawategemea. Mkifanya vizuri nyinyi, wilaya imefanya vizuri, chama kimefanya vizuri, serikali imefanya. Tunawatakia kazi njema. Asanteni sana.